Maana shida na wewe.
Nimekutana na Fauda hapo, nimemchamba hajasikia. Sasa naona amekutuma wewe. Wewe utampelekea taarifa. Nitakuchamba mpaka ujione uko uchi. Ukae mbali na mimi. Kaone vile mshenzi wakubwa nyie. Tena naomba mniache. Mambwa nyie.
Yule si Majaliwa yule? Bila shaka ngoja kufuata hela yake. Na hela yake ninavyokumbuka nimemuunga Mwajuma hapa nilipo sina hata mia. Hapana, lazima nikajifiche, siwezi kutana na kwa. Ah, njoo tu bwana, mimi sina shida, njoo, njoo. Kwa Majaliwa.
Kwema nini? Nimekuambia sihitaji hata hiyo salamu yako, sihitaji nini. Nilichofuata ni hela yangu peke yake. Tumeelewana?
Majaliwa.
Nini?
Kweli mambo yangu sasa hivi yako sawa.
Mambo yako yananusu nini?
Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba univumilie uniongezee siku mbili tu.
Siku mbili?
Siku mbili tu, yani kesho na kesho kutwa.
Siku mbili zipi? Wewe hujanijua, yaani nitakuvuruga pamoja wewe na ili shamba lako na kuchanganya yote leo. Yaani leo mtanijua vizuri.
Majaliwa, tusifikie huko, tusifikie huko, tusifikie huko.
Nini?
Mimi hela yako nitakugawa, tusifikie huko.
Tena tangu kila siku unaona mimi nini?
Please, naomba kama mtoto wa kiume basi.
Kwa hiyo unaona mimi mtoto wa kike.
Ah, sijamaanisha hivyo.
Si unaona mimi mtoto wa kike.
Sijamaanisha hivyo, sijamaanisha hivyo.
Sasa nataka nikuoneshe wewe mtoto wa kike ile kitu anakufanya. Yaani leo nakuchanganya ili shamba lako lote na vuruga yote.
Ah, hapana. Tusifikie huko, tusifikie huko basi. Sawa. Umepata hela yako. Basi naomba uniachie tena hela yako nyumbani.
Twende shoga yangu.
Niko shoga yako, naomba tuheshimiane.
Utajua mwenyewe. Puuzi wewe.
Ah, twende.
Tembea. Yaani huyu, kaka nimuue mimi.
Au dada. Hey, mambo.
Poa.
Tafadhali hata nimekuona. Wewe ni mwenyeji hapa kijijini?
Eh, ndiyo mimi ni mwenyeji.
Mwenyeji?
Eh.
Ah, samahani. Ah, mimi naitwa Benson, ni mjukuu wa mzee Matibejo na hapa kijijini ndo mara yangu ya kwanza nafika, ila nimepotea kwa ule mzee.
Mm.
Kwa nadhani wewe utakuwa ni mwenyeji, unaweza ukanisaidia.
Mm. Kwa mzee Matibejo eh?
Ndio. Hivi huku mtandao hamna?
Huku mtandao unasumbua kaka.
Ah, ndio, ni wapi?
Mm. Kwa ule mzee hapo inabidi upite na hii njia.
Hii.
Mm.
Ndio,
Mbele utakutana na njia mbili. Utafata njia yako ya mkono wa kushoto.
ndio.
Mbele tu kidogo utakutana na nyumba ina uzio. Ndio hapo hapo utakuwa umefika kwa huyo mzee.
Ah, huyo mzee mnene mnene fulani.
Huyo huyo.
Okay. Nashukuru sana dada.
Mm. Hamna shida.
Nashukuru sana.
Aya.
Samahani, unaweza ukaniambia jina lako?
Jina langu naitwa Fauda.
Ndio. Ah, Fauda.
Mm.
Hela na jina zuri kama ulivyo wewe.
Asante.
Ngoja nipike maji yako haya. Ah, nashukuru pia.
Asante. Aya, karibu kijijini kwetu.
Ah.
Nikifikiria siamini, wanadamu hawana huruma. Mwenye mapenzi ya kweli siku zote anadharaulika. Fauda, Fauda, wazazi wako niliwakosea nini?
Sasa rafiki yangu Fauda, nina shida,
Mm. Shida gani tena?
lakini usinifikirie vibaya wala usije ukanicheka.
Usijali, wewe ongea tu rafiki yangu.
Mimi mwenzako nampenda Majaliwa, sijui naweza kumpata.
Majaliwa?
Sasa unaona ushaanza kunicheka.
Hamna shoga yangu, sio kwa ubaya. Yaani nimefurahi sana kusikia hivyo kwa sababu unajua Majaliwa ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Na hapa kijijini hamna mtu yoyote, yaani mwanamke yoyote aliyewahi kutokea kusema kwamba anampenda Majaliwa, wala sijawahi kumuona akiwa na mahusiano. Kwa hiyo kitu yaani kimenifanya nisikia tofauti kabisa. Mm.
Sasa mimi ndo wa kwanza kumpenda Majaliwa. Kwa hiyo rafiki yangu, naomba uweze kunisaidia niweze kumpata Majaliwa.
Kwa hiyo unampenda. Basi usijali, kwa hilo tu mi nitaongea naye, wewe hata usiteseke.
Kweli unaniahidi?
Eh, nitaongea naye, nitamuelewesha, alafu nitakupa majibu.
Basi sawa rafiki yangu, naomba unifanyie hivyo.
Usijali, kuwa na amani. Yule pia ni rafiki yangu, kwa hiyo hata usiwe na shaka.
Basi poa.
Haya, hamna shida. Kwa hiyo ndio hilo tu, au kuna kingine?
Eh, ndo hilo tu. Amen.
Eh, shoga yangu na wewe.
Eh.
Kwa hiyo kabisa umependa pale.
Eh.
Mm, ila hamna shida mwana, mapenzi siku zote ndio hivyo yalivyo.
Mbona
Usijali.
haya bwana.
Haya.
Simama kwa msisitizo, simama.
Ndo salamu.
Salamu hichi, salamu ipi unaitaka wewe?
We kijana, huko ulipotoka kuna watu wazima huko kwenu?
Watu wazima wapi? Watu wazima ni kama nyie wachawi eh? Ni kama nyie wachawi. Sasa nikupe hii nakupa mpya hii. Hichi kipya, umeona hichi?
Mm.
Sio kile unachokijua ni kipya hichi. Hichi nimekuandalia kwa ajili yako.
Mm.
Nimekutafuta tangu asubuhi. Nimekutafuta sasa nimekupata.
Hivi wewe ni mtoto wa kiume kweli?
Ukiniangalia mimi ni nani?
Mbona tabia za mtoto wa kike?
Na tabia za kike.
Umekutana na mimi mtu mzima, huna adabu, husalimii. Nimelingana na wewe. Hivi ufahamu kama mimi na uwezo wa kukuzaa wewe mara mbili?
Nimelingana na nini? Wewe labda unye, so nzae mimi unye. Unye. Sasa wewe nijue wewe. Kama ulitaka kunizaa ungenizaa. Umeshashindwa kwa sababu nimeshazaliwa na mama mwingine. So wewe. Wewe huwezi kuniita, siwezi kukuita mama wewe. Mama gani mchawi? Mchawi mkubwa, vione vile.
Hivi wewe na Fauda mna tofauti gani?
Fauda ni shoga yangu kama hujui shoga mboga.
Eh? Sasa kwa nini unakuja kumtukana mama wa rafiki yako?
Nini?
Hivi una adabu kweli wewe?
Mama wa rafiki uchi. Mama rafiki yule ni rafiki yangu.
Ui, jamani.
Fauda ndo rafiki yangu sio wewe. Wewe mama ni mchawi. Nini na bwana nani asiwajua nyinyi wachawi?
Ui, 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 ui.
Unajilia mchana wazuri, shikamoo bibi, shikamoo.
Mimi ni mchawi.
Wewe mchawi wa kutupwa.
Mimi ni mchawi. Wewe nilikuja kuroga familia yenu. Nilikuja kuroga familia yenu.
Wewe unasema macho, kaa mbali.
Mimi ni mchawi.
Kaa mbali na mimi wewe.
Mimi ni mchawi.
Wewe utaniloga.
We kijana wewe. Mimi ni mchawi.
Utaniloga.
Nilishakuja kuroga familia yenu.
Kaa mbali. Kaa mbali.
Mimi ni mchawi.
Sijamuona baba.
Emsogeza ile beseni kwa hapa. Babako ameondoka asubuhi akasema hivi kwamba anaenda kufanyaje? Anaenda kumtafuta Kayanda. Kwa hata usijali mwanangu, atarudi naye tu.
Maana nitokea mmeniahidi kwamba kaenda tarudi, mpaka leo sijamuona.
Usijali mwanangu, jamani, Fau. Babako ndo ameenda kumfuata huko, anarudi naye leo leo.
Sawa. Alafu maji sasa hivi yameenda mbali.
Ameenda mbali mpaka nainama. Hapo maji yenyewe yalikuwa yako hapa. Sema yeye anatosha kwenda kumalizia zile nguo pale. Banzi lenyewe hamna.
Ni kama tulivyoongea kuhusu rafiki yangu
Rafiki yako yupi?
Anita, sio kaniangusha bana, nakupenda kweli.
Najua nafikiria shoga yangu. Kuacha umbea, umbea ni naupenda sana umbea. Tena napenda umbea kuliko mapenzi.
Wewe sikia, wewe achana na masuala hayo ya maumbea nini. Mwelewe rafiki yangu, anakupenda kweli kwa dhati kutoka moyoni. Nimeongea naye kweli jana, yani nimeongea naye sana, haelewi.
Kwa sababu wewe ni shoga yangu ongea. Mimi sina cha kupinga mie.
Fauda!
Abe. Ah, ni mjukuu wa mzee Matembejo. Huko ni mzee.
Aise, mambo mzima.
Poa, mzima.
Vipi kaka?
Poa shoga yangu.
Aise Fauda.
Eh.
Aise nashukuru sana. Ile juzi nilifanikiwa kufika kwa mzee wangu.
Ulifanikiwa kufika salama eh?
Salama kabisa. Ni bila wewe aise ningepotea.
Eh, hamna shida.
Sasa mlikuwa mnatoka wapi huko?
Ah, tumetoka hivi tunaelekea nyumbani.
Ah, ndio mnaelekea nyumbani.
Eh, rafiki yangu huyo.
Ah, yule rafiki yako. Ah, sasa Fauda, kuna hii pesa kidogo nataka kukupa kama shukrani tu, maana bila wewe ile juzi ningepotea.
Mm. Hamna shida kakaangu, yaani wewe hata usijali.
Jamani. Achukua tu, sio mimi sikupi kwa nia mbaya Fauda.
Hamna shida, mi nilikusaidia tu kama ndugu yangu.
Sikupi. Ni sawa, ni sawa. Ndio maana mimi nakwambia sio kwamba labda nakupa kwa nia mbaya, ni nia nzuri tu.
Mm.
Naomba uchukue.
Hamna bana, mimi Majaliwa twende nyumbani.
We, unaacha hela? Kaka, usijali, mimi nitamfikishia shoga yangu.
Ah, utafikishia.
Eh, hata usiwaze.
Ah, sasa chukua basi na wewe chochote.
Wewe ndoni wewe. Wewe kashe, una nakufaa huyu.
Huyu.
Eh, una nakufaa.
Haina shida.
Naendana.
Haina shida.
Sawa, imeisha.
Haya.
Shoga. Wewe shoga yangu nakataje hela?
Lakini Majaliwa,
Mimi angalia hela yetu hii. Hii hapa ni ya kwangu. Hii nimepewa ya kwangu mwenyewe. Hii na kabisa. Mbona nataka wewe? Alafu kwa sababu umetaka kataa shoga yangu hela. Shilingi ngapi? 10, 20, 30, 40, 60. Kwa sababu umekataa kuchukua, ulikataa kuchukua, inakutosha. Ina.
ah, lakini sio vizuri.
Ah, wewe chukua. Mimi siwezi kukushikilia hela mimi wewe.
Sasa mimi ningechukuaje hela za kaka watu mgeni?
We, mgeni nini? Mgeni ana kamba yule. Ana kamba. Wewe hujaelewa tu, mwenye macho ambaye utazama. Mwenye macho ambaye utazama. Mwenye macho ambaye nini? Malizia. Hiyo.
Niongezee basi moja.
Ah.
Unajishaua.
Shukrani. Kwa na maongezi nao kidogo.
Ah, unaongeza na mimi?
Asa ndugu yangu.
Yaani leo unaongeza na mimi?
Ndio hivyo binadamu kupanda na kushuka.
Basi sawa, karibu kwa hapo.
Shukrani.
Karibu, karibu, karibu.
Sawa.
Ndugu yangu Majaliwa, karibu.
Ni kweli ndugu yangu. Unaambiwa ona vitu ujionee. Umeona msemo una maswali mawili ndani. Ona vitu ujionee. Ni kweli kutenda si kosa bali kurudia kosa ni kosa. Kweli kabisa mimi nakiri nilikuja shambani kwako nikakufanyia fujo. Nikaleta tafashi kubwa, nikakushikilia kashika nguo yako nusu niichane. Nikataka kukupiga ngwala, nikataka kukupiga na ligogo, yote haya ndugu yangu tusameane. Si ni people. Sisi ni watu natakiwa tusameane.
Mimi nimekusikia vizuri Majaliwa unachosema.
Ndio.
Na mimi nina imani kwamba unaniambia kwa sababu una shida.
Hamna asiyeongea yote haya.
Ila ungekuta una shida, umefuata kudai hela yako hapa. Bwana mimi nakujua vizuri. Ehe. Sawa, leta labda ngoja nikusikilize kwanza uongee mpaka umalize. Ehe.
Ni kweli ndugu shoga yangu.
Mimi ni shoga yako tena. Kisha ukatizo je usite shoga yako. Nitakuchenchia hapa kwangu, nitakushona. Ehe. Hebu achana maneno ya ushoga sio nini. Mimi naitwa Martini.
Naumia ndugu yangu. Ni kweli. Nimezunguka vyote, nimeongea vyote, nimeongea sana. Ni kweli sitakuita hilo jina. Ila dhumuni langu au lengo langu la kuja hapa kwako ni kukukopa ndugu yangu. Ni kukukopa. Na shida, niko na shida ndugu yangu. Sisi ni vijana. Hamna kijana asio ghafilika. Kwa hiyo kama mimi nimeghafilika ndugu yangu, usichukulie fimbo ya kunichapia. Umeona? Leo na wewe utaghafilika, nitakuja mimi nitakusaidia. Na leo mimi nimeghafilika. Kwa hiyo ndugu yangu, kama ndugu yangu nilikuwa please. Please ndugu yangu, naomba unisaidie.
Ah, hapana. Usishuke chini.
Ndio ndugu yangu.
Ila tu naomba nikukumbushe kitu hichi kimoja.
Ndio.
Ile siku umekuja kule shamba, mimi nilikuwa na kazi nafanya pale.
Ni kweli.
Nilikuwa nasafisha kile kinuo changu kilichobaki cha huku ili nacho nipande maharage. Lakini ile siku umekuja huko umeniondolea mpaka muda ya kazi. Sija ile kazi mpaka usiifanya kwa sababu nilikuwa nina hasira ni wewe. Mimi kwa sababu kabla sikudhani kama unaweza ukafanya kitu kama ulichonifanyia ile siku pale. Ule sio ungwana ulionifanyia pale.
Kweli kabisa.
Ungetakiwa kwanza ujenge picha, yani kama ni wewe mimi nimekufuata vile. Ilibidi niwe mpole kwa sababu kweli ulikuwa unanidai, siwezi kataa. Na ndio maana nikajaribu kuwa kama unavyotaka niwe. Ila in case ya kukupa hela kwa kweli, mimi siwezi kukupa hela. Siwezi kukupa hela yangu ikaja ikanitesa. Maana najua hapo umenifuata taratibu. Ila itakuwaje pili mimi nitakapokuja kukuambia naomba hela yangu? Na wakati utakuwa ushamaliza shida yako.
Sasa shoga yangu.
Wewe ni ukambosi nite shoga. Tutagombana hapa sasa hivi, nitakutimua hapa kwangu.
Haya basi Maritini. Sasa Maritini, mimi nilikupa pesa yangu miezi mingapi ukakaa nayo?
Ni muda kule, lakini ule sio ngoro ulifanyia pale.
Mimi mbona ulikuwa unanizungusha mimi kila siku nakuja ruti kwenu. Hizo ruti ungeweza kunilipa?
Ukambe kitu bwana Majaliwa.
Sikia nikwambie wewe. Usijifanye ni mtu mwenye pesa. Wewe mwenyewe ni maskini wa kutupwa. Unakaa kwenye vinyumba kama hivi.
Unaona maneno yako ushaanza mjinga. Nitakushona. Wewe ushapigwa wewe.
Sasa na shida tu, acha nilie.
Kwa hiyo unaondoka kwangu uondoke.
Kwa sio kesi. Nitakutafuta, nitakupata tu.
Utanipatia wapi? Hapa kwangu.
Nitakupata sio kesi.
Tena usiniongeleshe hapa kwangu.
Wewe kwenda huko, una nini cha kunitishia wewe?
Au sio? Ndio, naomba unisubiri hapo.
Una nini cha kunitishia?
Subiri mara moja, subiri hapo. Wewe si mwanamume.
Una nini?
Kaa hapa subiri, kaa hapa subiri. Kaa basi Majaliwa.
Chana na mimi.
Kaa basi hapa. Kaa hapa Majaliwa.
Hapo.
Kaa. Pumbavu neno singa kuua mimi nikapata kesi. Jinga wewe.
Kwenda.
Nikupe hela yangu.
Nimekulilia usione na kulilia mimi na shida mimi.
Ase ondoka hapa kwangu.
Mimi ni mtu wa high level.
Ondoka kwangu. Ondoka. Ondoka sasa.
Unipati.
Pumbavu, nitakataka kama hii. Ngopesha, ngopesha, ngopesha. Nilivyo nikopesha. Tena yani wewe umenikera wewe. Umeondolea mpaka muda ya kazi. Na simalizi tena kufanya chochote nakifanya. Hii ni kazi ya tu unaniondolea mudi. Usirudi kwangu tena.
Kweli siku ya nyani kufa miti yote Tereza. Leo kijumbe ni wakunikimbiza mimi na kirungu hivi. Ah, ni kweli ni mimi ndo mwenye shida. Leo mimi nakimbizwa, Majaliwa nakimbizwa. Hapa kumesha feli. Sasa hapa ngoja nimfuate Mama Fauda. Japokuwa naye nilimwashia moto juzi. Sijajua kitachotokea. Ila liwalo na liwe. Acha tu niende, mimi ndo mwenye shida. Huyu atajaa tu. Atajaa tu. Labda sio mimi. Mbwa mpuzi anikimbiza na anataka kunitoa roho. Mimi nakukimbia wapi na wapi? Hamna shida. Hamna. Ila na nyie msisikilize sikilize mambo nyie. Mnamwangalia nani? Unaona mimi nakimbiza mnaniangalia angalia. Wachawi ni. Ni vichawi. Yaani mtaa wote wachawi. Nachukia tu kila siku mimi. Fauda. Fau.
Shoga mboga.
Anyway. Habari za hapa shoga yangu?
We koma we mtoto. Hii nyumba ni ya Fauda. Hii nyumba ni ya kwake. Au alikwambia hii nyumba ni ya kwake? Umekuja hapa njoo kistaarabu. Ita Mama Fauda, Baba Fauda, Fauda na nyumba hapa. Fau, Fau ana nyumba. Asema shida yako.
Ni kweli shoga yangu mimi.
Wewe koma, mimi shoga yako wewe. Wewe nishaga na somo moja nikapiga story kirafiki. Kwa na adabu we mtoto.
Hapana, nilikuwa naomba nikwambie kitu shoga yangu.
Wewe mimi sio shoga yako. Alafu ukiongea na mimi kaza sauti kama mtoto wa kiume. Unanilegezea sauti wewe.
Sawa sawa. Isiwe kesi. Kwa na shida tuongee kitu.
Ehe.
Ni kweli Mama Fauda, nilikukosea, niligombana na wewe, nikakutukana. Umeona? Sasa leo hii nimekuja kama basi sawa nakubali kama mtoto wako na shida.
Yaani leo tena ushukuru Mungu. Yaani tena mpaka nasikia raha. Umekuja nyumbani kwangu, haujamkuta Fauda, haujamkuta Bafauda.
Ndio. Ndio.
Leo ukitoka hapa kwangu mzima we kijana.
Hapana, hapana, yasifikie huko.
Mshukuru Mungu. Sema.
Yasifikie huko.
Una shida gani? Labda naweza nikakuelewa kwa sababu na wewe ni mtoto.
Sawa.
Unaweza kaniambia shida yako, kanielezea kwa umakini, nikakusemea.
Kweli. Ni kweli kabisa.
Ah.
Ni mimi hapa nimekuja, nilikuwa na shida. Shida na shida mwenzako, shida tena imenifika hapa.
Shida gani?
Nilikuwa, si unakumbuka nilikuwa namdai nanilia kule Kijumbe hela yangu.
Kijumbe.
Kweli nilimfuata nikamtefeshia tafashi, akanipa hela yangu. Sasa unajua hela ni mwanaharamu. Nimeipata ile hela yangu, nikaenda, unajua huyu mzungu huyu Mchina ametuletea mtandao wake inaitwa dukuduku, dukuduku sijui.
Yale madude unakutaga watoto barabarani wanacheza wanaweka 200 200.
Ehe, ayo ayo.
Kwa mtu mzima umeenda kucheza yale madude.
Sijui ni shetani gani. Mimi niliweka 201 nikashangaa nimekula 4000. Si nikataka ninogewe. Nikasema huyu nichange 5000 ibaki 5000 yangu. Mama, nikala ya kwanza ikaliwa. Nikaendelea kucheza. Unajua ukila unanogewa, nikaendelea kucheza. Ile 5000 yangu ya kwanza ikaliwa.
Oh jamani.
Ile nyingine ilobaki tena ikaliwa. Yaani kusema hela yangu yote ikaliwa.
Jamani.
Ikabaki 2000, 2000 moja tu ya mboga.
Jamani Majaliwa. Jamani Majaliwa.
Ndio 2000.
Pole. Sasa kama una matatizo hivyo sasa ungeniambia.
Asante.
Sasa mmoja na wewe sasa umebadilika. Hem, niambie sasa ni tutagombana hapo sasa.
Ni kweli shoga yangu. Sawa.
Haya, labda nikupe tu chakula maana hapa kuna chakula au kuna kitu kingine umekuja kusema.
Ah, mimi sina cha kusema.
Ehe, una kitu kingine?
Ah, ndio hicho tu.
Hicho tu. Haya, ngoja mimi niingie ndani nikusaidie chakula au maana hela ya kukupa ndo sina.
Ah, mimi sasa kwa hiyo wote tunakuwa tunaongea ni pumba.
Ha, sasa tumesema nikusaidie chakula.
Ah, mimi sitaki chakula. Mimi nilikuwa na shida na unikopeshe hela nikaongezee nikanunue vijora.
Unataka nini?
Sihitaji chakula Mama Fau. Nielewe.
Ukikaa na marafiki zako wa kike, ukiwa unapiga nao story, hawakukumbushi kama wewe unaitwa Majaliwa wewe ni mtoto wa kiume.
Ndio. Ndio. Mimi
Hawakukumbushi kama wewe ni Majaliwa ni mtoto wa kiume unatakiwa ukaze.
ndio.
Kwa umekuja huko umetoka miguu yako yote hii mirefu, mimi nikukopeshe hela. Mimi Mama Fauda nikukopeshe hela wewe kijana.
Ndio.
Ulioniambia mimi ni mchawi, ile za kichawi zitakupeleka wapi wewe? Nikupe hela zangu 2000 yangu uende ukakaa kwenye kibubu chako hela zako ziishe uje nipigie makelele hapo kwamba mimi nichumolete.
Sikiliza wewe, nyamaza.
Koma wewe.
Nini?
Usijione wewe ni mtu ana hela wewe. Kwanza ni choka kunuka tu, nyoka mbaya tu wewe.
Yaani unanipandishia mdomo na uko nyumbani kwangu.
Wewe unanuka tu.
Unanipandishia mdomo na uko nyumbani kwangu. Nilishakwambia wewe. Yaani wewe mtoto nimekwambia wewe usinivunje wewe.
Nimesema napiga kiwala leo.
Nilikwambia yaani leo umekuja nyumbani kwangu, Fauda hayupo, babake hayupo.
Sasa wewe unijue.
Nitakuvuruga tena, naomba nikwambie.
Nisikilize, usinipandishie mimi kibeberu wewe.
Nilishakwambia yaani wewe mtoto jiheshimu.
Wewe ni sauti kunipandishia mimi wewe? Nitakupiga kibao ufe.
Wewe mtoto jiheshimu.
Nakupiga sababu ushinde kupumua.
Nilishakwambia ngoja nikuonyeshe, subiri hapa. Wewe tena wewe ukome, yaani ukome.
Huyu mwanamke atanivunja nyonga mimi. Ah! Mama Fao kunikimbiza mimi. Nimetoka kwa kijumbe, nimeabananga. Kwa mama Fao nimekimbizwa na fagio. Sasa mimi nifanyaje jamani? Mimi nitafanya nini? Aha.
Majaliwa twende nyumbani.
We, unaacha hela?
Eh.
Yes. Yule jamaa wa town. Mimi naacha niende namaliza kazi.